Hapa niko na seedlings za citrus.
Hizi ni citrus zile.
Ndimu.
Ndimu, ndimu, ndimu ndio.
So unajua hii ukipanda ndio at a certain stage ikikufikia mahali kwa kufanyiwa grafting, unaweza graft ikue pixie, unaweza graft ikue sandara, unaweza graft ikue orange, maniola ama lime possible, but always just do it in the evening.
That's possible.
Juu sasa inachukua hiyo maji usiku vizuri, mchana inagongwa na kajua kidogo, ka stress kidogo, hiyo inasaidia iharakishe kukua.
So, alright, what's up, what's up, Msaiza Mwendo wa Mutisya Maweu Bench, karibu sana. Ni wakati mwingine tuko hapa katika eneo la Makueni ambao tuko na mkulima, tumemtembelea leo na tutakuwa tukienda kupiga story naye. Kwa hivyo kaa kitako usikize na ujue mengi kuhusu ukulima. Karibu sana bro. Masieto, majina?
Asante sana. Majina naitwa Dennis Nguma Muoki. Mimi ni mkaaji huku Makueni, ward ni ya Mavindini.
Yep.
Na unasikia jina yenyewe vile iko, mahali kavu.
Mavindini. Mahali kavu Mavindini.
Lakini sasa tunaangalia vile tutabadilisha hiyo
Unabadilisha ikuwe soft.
ikue na nyama nyama kidogo.
Oh, that's nice.
Asante sana.
Nice to visit you.
Yeah.
Nimekuwa nikisikia about you. We met sometimes like 2 years ago.
Yeah.
I did not capture ama kuwa na grips kwamba unafanyanga nini, but of late nimekuwa nikikusikia kutoka watu mbalimbali, nikasema acha mimi nikuje mwenyewe nijionee.
Yeah. Karibu sana.
Yes.
Hapa ni Mavindini. Shamba inaitwa Ripe Grow Enterprises Farm. Hapa ndio tunajaribu kuonyesha watu hata huku ambako kunaonekana ni kama ni kame kidogo, tunaweza badilisha, tutumie nchi yetu vizuri, tuzalishe mazao, tujilishe, tujitegemee.
Mi waambia watu drought iko kwa akili. Ukitoa hiyo drought kwa akili, anything is possible. Yeah, na pia ni, ukiangalia nchi kama Israel ni nchi kavu sana na ina export chakula.
Kabisa.
Na niliambiwa kuna study ilifanywa hapa na Waisraeli Makueni kuhusu venye tunaweza kufarm in a dry land.
60%.
Na wakakuja waka complete study yao na wakarudi wakasema, kuandika report wakasema wao hawajaona any drought anywhere, waliona very nchi fertile na iko na potential ya kugrow anything.
Very fertile.
Yeah, kwa hivyo hakuna kitu haiwezi kufanyika Makueni.
Kabisa.
Otherwise ulianzaje kwanza?
Kitu ya kwanza mimi nimesomea mambo ya ukulima huko Egerton. Unajua ukitaja Egerton watu wanajua huyo agriculture ameiva kabisa.
Ameiva kabisa. Agriculture, yeah.
So nimefanya course inaitwa Bachelor of Science in Agricultural Economics, na hiyo inahusisha kuleta economics part kwa agriculture. Unajua sasa watu wengine wanalima tu lakini bila mahesabu. Kwa hivyo sasa ni ile tunasaidia mkulima, tunamwambia ukifanya hivi badala ya kufanya hii utapata mazao mengi from a very small area. Kwa hivyo sasa ni kuleta ile mambo ya biashara ulete katika kilimo.
Kilimo ya.
Kwa hivyo baada ya kumaliza chuo kikuu 2016, 2017 nikakuja ukapata tuko huku around, hakuna kazi. Kwa hivyo ni ile tu internship kidogo kidogo unapata hapa na pale. So huko ndio nilianza kugain ile experience kidogo kidogo, kafanya kazi kwa mashamba ya watu kama manager.
Huko internship.
So nikaona mbona nisilete hiyo knowledge nianze kuimplement huku tu nyumbani kwetu, ndio tuanze kubadilisha tu mawazo ya watu wa huku.
Nyumbani.
Juu huku land iko, kichaka ziko kubwa lakini hazitumiki. Kwa hivyo sasa nilianzia hivyo, lakini ukapata bado niko na ile changamoto. Unapata hujui nini utaanzisha ama vipi. So nikakuja tu nikaanza kufanya ile kilimo ya kawaida. Ile unalima mahindi, ndengu, ile ya watu wa kawaida.
Ile yetu ya kawaida.
Lakini after kuifanya mvua ikakuja ikapotea, ukapata sasa ninaanza kuongea tu vile wale watu wengine wanasema. Hii kamuono kamwe.
Patie ile kamuono kamwe.
Sasa during that time Professor Kivutha ndiye alikuwa governor. So wakakuja akaorganize, kuna farm iko mahali kunaitwa Yatta.
Huko kwa Bishop Masika.
Ya Bishop Masika.
Nakumbuka wakati alikuwa anapeleka delegations huko wakasome.
Yeah. Yes.
Because hata mimi nilitembea huko, by the way.
So I was part of one of the youths. Juu ulikuja every ward kunachaguliwa youth ambaye labda amesomea mambo ya ukulima ama analima kidogo kidogo. So nikabahatika. Sasa kwenda huko nikapata hapa ndio shida.
Shida ni hapa, yeah.
Mvua iko. Si ati hakuna mvua huku. Juu kumenyesha, tunaachilia maji inaenda baharini, inaenda kukua chumvi.
Naenda baharini, naingia ardhi hapa.
Tunaachilia inaenda. Kwa hivyo sasa nikasema sasa wacha kuja kwanza, tukaanza na tukachimba farm pond kidogo. At least nikaona sasa mvua imeenda lakini niko na maji.
Sasa tuanzie hapa kabla hujafika hapo. Capital ndio inakuanga shida. Ulipata capital wapi na ulikuwa jobless?
Capital nilipata hapa 2017, remember very well. Hiyo ndio wakati tulikuwa tunafanya mambo ya voter registration.
Election.
Kulikuwa na kazi mingi ya IEBC.
Oho. Oh.
Juu tulifanya voter registration mwezi moja, tukafanya voter verification mwezi ingine na tukakuja kupigisha kura.
Na kulikuwa pia huduma. Naam.
Kazi ilikuwa mingi. Kwa hivyo during that period nilipata like kama 50 to 60,000. So that was like my starting capital.
Wow. Ukasave hiyo money au kupiga sherehe.
Sasa ukapata hiyo uzuri walikuwa wanatuwekea ikiwa lump sum. Kwa hivyo unapata ukipata at least unaweka kando, unapata unaweza anzisha project. Na unajua sasa nilikuwa na ile mentality ya kuanza kufanya jambo.
Already uko na kitu in mind, ukisema kwamba nikipata pesa, this is what you do.
You have something in mind. Hii ndio nitafanya. Sasa watu wengine wanakuja wanapata pesa lakini hana idea ya kitu ambayo anaweza anzisha. Unaona? So hiyo ilinisaidia pakubwa sana. Sasa nikaanza mdogo mdogo. So the first enterprise yenye niliweka ilikuwa papai. And that actually that was during 2020 wakati COVID iliingia.
Oh yeah.
Sasa nilikuja 2018, nikaanzisha kulima watermelon kidogo, lakini nikakuja nikakuwa nataka kwenda kuongeza masomo. Nikarudi masters UoN.
Uko na masters?
Ku advance, bado sijamaliza.
Hiyo
Pesa imeanza kunichanganya, lakini nitatia bidii nitatia bidii, nitapitia bidii nimalize kabisa.
pesa ndio inakuja isikuchanganye.
Sasa nimemaliza coursework, so I'm working on my thesis.
Oh yeah.
Yeah, so nilikuja sasa ukapata nimerudi shule, then COVID ikakuja, tukifanya sasa tukiendelea kuandika thesis. Ile wakati government ilisema wanafunzi wote waende nyumbani kwa kuwa na lockdown. Sasa mi wakati wa lockdown nikaona ni an opportunity.
Ukijiloka hapo kwa shamba.
Nikakuja kujilock hapa kwa shamba. And luckily nilikuwa during 2019 my last semester kuna exchange program inakuwa UoN, the best students wanapelekwa South Africa. So we went for South Africa for 4 months kumalizia the last semester. After the last semester tuliporudi Kenya ndio COVID, tulikuja na COVID actually.
Sasa South Africa kwanza imeenda, ni nini ilikufungua macho huko South Africa pengine?
Ai, unajua sasa huko ni it's a developed country in Africa. Juu we visited several farms, tukaenda mahali kuna mambo ya marketing, vile how they aggregate their produce, vile wanakuja kama ni maembe, machungwa inawekwa kwa cold rooms, they store, they wait for prices to be better. Unaona? So
Hizo ni za Africans ama ni za Boers?
hizo ni za okay.
The locals huko.
Za huko saa hiyo tu we were in Pretoria. Yeah, so in Pretoria kuna hiyo market. I think it is the second largest fresh fruit produce market in Africa. Inaitwa Swane. So hapo ndio tulipelekwa, tukaonyeshwa mambo vile huku wanafanya. Then you could go like in a supermarket, unapata ni it's a supermarket but completely ya fresh produce. So ilikuwa tu inani click in my mind, what if we have something like that back in our home? Kama vile sasa watu huku wanakuja wanalima maembe inaharibikia kwa shamba, if we could have like hizo cold rooms, we come and do the storage, tungoje soko ikue ile at peak, then farmers wa dispose hiyo vitu zao. So ukapata it was an enlightenment. Unajua huko saa pia tumepatana na people from other different countries because it is a program that runs across Africa. So ukapata wanatuambia huku kwetu watu wa Ethiopia wanatuambia, unajua sisi hatujawahi coloniziwa.
Kwa hivyo hatujui.
Kwa hivyo kukosa kukoloniziwa pia ni challenge also.
It's a challenge and it's also an advantage.
Kuna vitu
Yeah, because they really produce a lot. So ukapata ni ile unaendelea akili yako, your mind is opening. It's becoming wider and wider. You are seeing opportunities kila in everything that unapatana na. So nilikuwa nimekwambia wakati COVID ilikuja, sasa tukaambiwa tuende nyumbani, but kuna a lump sum tulikuwa tunatafutiwa ya kutusaidia kufanya research. It was totaling up to 200K. So wakatupea first lot. Si ni wanyo ndio hiyo ni grant tu unapewa for free. No, bila kurudisha. So hiyo 100K wakati ilifika, ukapata already nimepanda papai. Hii space unaona, hii greenhouse ndio nilikuwa na my first 100 papaya trees ambayo ni ile hybrid type inaitwa Malkia F1. Ile mbegu ambayo unanunua kwa Agrovet iko certified. So the rate ya kupata the males iko chini. Unajua watu wengi sasa hapo ndio wanachengwa na kilimo ya papai. Unapata umepanda kama 100.
Sasa mimi niko na papai nilipanda huko Kilibasi zile za kuanzia na zote ni dume, ziko mrefu na hazina papai.
Sasa hiyo solution nitakupatia.
Ah, that's nice.
Yeah. So ukapata sasa hii 100K nikasema sasa juu huko South Africa tuliona wanatumia hizo drip irrigation and all that kwa shamba zao. So nikakuja nikajiwekea drip, hiyo drip kit kwa hizo papai.
Sasa hiyo unatumia tu water pan.
Water pan tu. Ah, papai 100 hiyo ni kidogo. Hata hiyo hata si lazima ukuwe na water pan. Hiyo unaweza hata nunulia maji tu ama uendee maji kwa mto.
Kwa mto. Kwa mto, yeah.
Because with those 100 trees, kila siku ukitarget uwekee 20 plants maji mtungi moja moja. By the end of the week utakuwa umeweka hizo zikiwa 100. And papaya ukiwekea mtungi moja ya maji, hiyo inaweza kaa for 2 weeks bila shida ya wakati wa ukame.
Bila kuweka.
So ukapata that's an eye opener. Then nikaanza kupiga picha tu naweka huku kwa Facebook. A guy from media, Nation Media akaiona, anaitwa Pius Maondo. Akaona hiyo kazi nafanya, akaona iko very well organized. So he became interested and he visited the farm.
Hakuficha.
Akakuja huku.
Mainstream media.
Sasa akakuja huku akaona, nikaweka kwa Seeds of Gold. Sasa ukapata watu wameona, Mavindini, kijana wa Mavindini ati yako kwa Seeds of Gold anapanda papai. So watu wakakuwa very much interested. And through that nikapata my first order ya seedlings. 1,000 seedlings. Na seedling moja inakuwa ni 100.
100. Kwa hivyo that's 100,000.
100,000.
Na sasa hiyo ulikuwa na seedlings ama ulikuwa unaenda kusource mahali pengine?
Hapana, unajua sasa hapo capital ni ile
Unabagaisha.
unabagaisha. So nikaambia huyu jamaa juu ni boss, kamwambia wewe nipatie deposit ya 30K. So hiyo 30K nikanunua mbegu na hata pia nikatengeneza a small infrastructure hiyo kuweka shade net nini.
Oh yeah.
So ukapata hiyo inatosha. That was my first nursery. Ilikuwa ina accommodate like
So ana order umpropagatie, umpelekee, si kwamba ati ziko ready.
yes. Hazikuwa ready.
Hey, that was a game plan.
Unaona? So sasa kitu ikaanzia hivyo tu. Then nikaenda to another friend of mine, nikapata ako na ile purple passion. Kale kadogo utakaona tu huko, kale ka export. Akaniambia hii nilitoa Naivasha na hata ukipenda unaweza panda. Sasa hiyo ndio niliweka kwa where you can see this greenhouse, nilikuwa nimepanda hapo 100 plants tu. Ilikuwa ni ile testing. Juu maji sikuwa na mingi.
Tunaenda na 100 100.
Sasa ukapata niko na papai 100 na niko na passion fruit trees 100.
Sasa okay, then now you can deliver kwanza, you can deliver.
Sasa nataka kwanza nikuonyeshe from this 100 and from this 100 what I was getting on a weekly basis, so that you can see ile kitu ilinimotivate. Ukapata hapa kwa papai, nikienda nikitoa papai mbili mbili, ulikuwa unapata weight yake ni around 1 to 1.5.
Kgs.
So for per plant nilikuwa najua in a weekly basis nitatoa kilo 2 at least.
Yeah.
So for the 100 plants ilikuwa ni kilo 200. Kilo that time mwenye alikuwa anachukulia, alikuwa anachukulia na 40 shillings farm gate price.
Times 200. Hiyo ni 8K.
Hiyo ni 8K. From this just small area. Hapa kwa passion kwa wiki the 100 plants kwa wiki moja zilikuwa zinanipea 100 kgs. Kila plant inakupea 1 kg. So hiyo ni 100 na farm gate price ni 100 shillings. So ukapata hapa kuna 10K na hapa kuna 8K. But sasa shida ikakuja kuingia wakati maji kwa farm pond iliisha.
Yakauka.
Sasa ikakauka.
But sasa si hapa ni kwa naishi na wazazi wangu. Ukapata wanaona, "Mbona huyu jamaa ako na ideas, anafanya tu vitu hapa, tunaona anapata pesa. Sisi tumekuwa tukilima hapa hatujai ona hii pesa." So sasa tukakuja ukapata I have some savings, wao pia wako na savings zao. So we pulled our resources together and we decided to do a borehole because we saw an opportunity ya ku expand because after Mungu akatusaidia tukapimiwa borehole and it was drilled and it was successful. Tukapata maji mzuri, maji mingi. Sasa ukapata sasa ni mimi sasa najiuliza nitalima nini?
Sasa ni wewe maji, ni wewe na shamba.
Na Ni mimi na shamba. So whatever I was doing nikaifanya 10 times. So for the passion now niko na 1,000.
From 100 bro.
Sasa si nimekuwa na experience.
1,000. Na papai nayo,
Nimejua papai, unajua papai nayo inaendanga in circles. Unapata inakuja inaisha wakati.
Yeah, by the way.
So papai nilikuja kwanza nikaweka 400, niliongeza kwanza 400. Juu nao soko yake ilikuwa inakuja ina fluctuate juu ya baridi, unapata haziendi sana. But for the passion inakuwa steady. Always inakuwa kwa market. So nikaamua kwanza ni specialize na passion. Currently sasa niko na pawpaws ni kama 100 tu. Hizo sina mingi. Juu I just do for the local market ya hapa wote. Then sasa ndio tukaanza kuexpand kwa mandizi, tukaingia kwa vegetables, tumelima sukuma, spinach. But tukapata ile pesa tunataka a wider margin. Sasa ndio tulishift kwa chili farming.
Kwa chili farming.
The dollar printer.
Now utanielezea hiyo mambo ya chili tukiwa huko. Naona hapa kuna greenhouse na moja kwanza iko na spinach. Hebu kama unaweza kutupeleka tu.
Yeah, tuende hapo. Sawa.
Sawa, tukiingia hapo lazima tu sanitize.
Yeah. Upate wadudu na magonjwa tumeacha huku nje.
Yote tunaacha hapa.
Yeah. Sasa hii iko na disinfectant.
Yeah.
Karibu huku. Hapa tuko kwa maneno ingine hapa.
Ya spinach.
Sasa ukiangalia huku kwa YouTube mahali dunia inaelekea. Kama ukiangalia a country like Singapore, it's a developed country. Na population yao imekuwa mingi sana. Ukapata hata ni kama wanakosa mahali kwa kulima.
Na hiyo ni ka island tu kaka.
Na ni ka island tu. So sasa inventions zimekuja. Tuone how we can use a small area but upate production iko mzuri. So hii greenhouse ni project ya organization ya World Food Program ambayo walikuwa wana target youths wenye ambao wanaendeleza kitu. Unajua sasa witethia no wonanisye wina wendi wa ũtethio. Yeah, so sasa walikuja wakatu sponsor, tukapata greenhouse kit iko fully with this. Hii inaitwa, tunaita kilimo ya kutumia hydroponics.
Oh, hii ni hydroponics, hii nasikianga.
Hii sasa ndio hydroponics. Kwa
Sasa ina entail nini juu naona hapa hizi ni plastic na sioni. Hii ni plastic ama ni chuma?
Hiyo ni dam liner. Ile tu, ile ya dam liner tu.
Oh, ile dam liner ya kawaida eh. Na iko hapo tu kwa hiyo dam liner.
Yeah. So vile wanafanya, kitu ya kwanza, the reason why tunaingia kwa hydroponics farming ni juu tunataka ku increase production. Hiyo production tutaongeza aje? Kitu ya kwanza, most of the hii miti ya vegetables including tomatoes, spinach, sukuma wiki, pilipili hoho, cucumber zinakuwa very sensitive to diseases and to pests. So na magonjwa mingi ni ile ya mchanga, ile soil borne diseases kama zile tomato wilt and all that. Kwa hivyo sasa hapa tunataka tutumie mchanga ambayo si contaminated.
Hii ni
Na actually hii sasa hatutaita mchanga, hii tunafanya kuita medium.
oh, ni medium tu ya ku connect.
The best term it's a medium, eh? Inaitwa pumice.
Hii inakaa kibuthe, ile kibuthe ya nini ya chulu.
Kibuthe. Sasa hii lakini ya chulu sasa ukishika iko mzito. Unasikia hii ni very light.
Ni very light. Yeah.
Sasa hii inatoka huko Gilgil. Ni byproduct ya mining yenye inafanywa huko.
Oh.
Huko kwa hizo quarry za Gilgil.
Najua kwa huko mahali walikuwa na mix fertilizer na ile maneno.
Maneno ndio hii.
Maneno ndio hii.
Ilikuwa inarushwa kidogo tu, lakini sasa sisi hapa imetusaidia. Sasa hii Unapata iko na ability ya kushikilia moisture. Unaona inakaa iko very wet.
Inakaa wet tu.
Sasa kama ingekuwa dry, ingekuwa this. Inakaa imekauka kama hii, kama hii vile saa ilikuwa imemwagika hapo imekauka. So root system ya mmea inakaa ikiwa mahali moist.
Moist. Na pia inaonekana texture yake ni loose.
Loose. Kwa hivyo mizizi inaenda vizuri.
Kama sponge. Mizizi inatembea freely.
Then hiyo hii pumice vile iko inashikilia maji na pia inairelease kwa urahisi kwa mmea. Unaona? Now the other advantage hapa ni wewe unalisha hii mmea. Jua hii pumice haina mbolea.
Haina chochote.
Haina mbolea yoyote. It's just a medium.
So mbolea unaweka kwa maji.
So mbolea kuna hako katanki kako hapo nje. Una mix hapo, kuna the fertilizers zenye hutumika kwa hydroponics. You mix them, zinaingia na the drip system. So your plant on a weekly basis uko na program ya vile unapaswa kuifeed in every stage. So kakiwa kadogo unalisha tu kidogo. Vile inaendelea kukua kubwa unaongeza the rates. Then unakuja una stabilize mahali. Unapata sasa, unaona hiyo spinach iko very healthy.
Naona.
Hii spinach tulipanda, transplanting it hapa tuliweka on 22nd March. And yeah, last month.
Last month tu.
And today we are on 23rd April. On Monday ndio tulitoa our first harvest. This yesterday but one.
Within one month.
Within one month.
Wow.
Na hii area hii kidogo hivi. The first ni ile tunaitanga kwa Kikamba kosea. Tunakita osea.
Kosea, yeah.
Tulitoa 70 kgs.
Wow.
The first harvest.
Na kg moja?
KG sasa iko na 60. So from this 4200.
Hiyo ni 42K. 4200, I mean.
40, 42, 4200. So our expectation is that wakati spinach itakuwa on peak, haitakosa kutoa double of that on a weekly basis.
Double that,
Na hapa kama ni dawa unapiga tu kidogo tu, si ile mingi juu already Very healthy.
Ndio naona ziko very healthy. Hakuna moja iko na hole.
Haijadungwa dungwa juu kuna hiyo net, kuna utu tu trap tumeweka, unaona imeshika hawa wadudu. Zile white flies, White flies juu iko na sticky.
Hizo ni white flies, yeah. Inanetiwa kabla haijafika huko.
Ikikuja ikiland, unajua hii pepper iko na attractive color.
Oh, yeah.
Hata hiyo za yellow. Hii inatumika ku attract zile thrips na ile ya yellow inatumika ku attract the white fly. So unapata sasa hata madawa umepunguza kutumia madawa.
Hii si pia inaweza kutumika kwa open field pia.
Yeah. Kwa open field hizi pia zote unaweza weka huko kwa shamba upate at least umepunguza incidents za pest kwa shamba yako. Kwa hivyo now from this small, hii greenhouse ni ya 8 meters by 15 meters. Our target ni in a weekly basis unapata inaweza tupia spinach ya to 10,000.
Na hii maturity inaenda mpaka?
Hii una harvest for 3 months continuously every week.
So una target kwamba hii greenhouse by the end of 3 months itakuwa imepatia kama
So by the end of the 3 months 120.
K. Ah, that's good money.
Just from this small space. With minimal labor.
Na labor ni minimal labor.
Hapa hakuna kulimia juu huku hakumwagiki maji.
Kwa hivyo hakuna
Hii haina hii pumice haina ile mbegu za magugu, Haina.
Kwekwe. Ah, magugu, yeah.
So unapata the labor is very minimum. Naona? Kwa hivyo hii ni kitu ambayo unaweza advocate watu sana, especially kama uko na kasehemu kadogo, inaweza kukupatia
Hii hata kwa plot mtu anaweza kutengeneza hiyo pesa hapo.
Yeah, inatengeneza pesa.
Alafu sasa ukimaliza hiyo uta intercrop na nini?
Sasa previously tulikuwa tumeweka nyanya, sasa tunataka tukuje tuweke, okay, we are doing this as a group ndio pate hata hizo volumes inatusaidia kupush pale kwa market. So wale wengine wameweka spinach.
Hapo naona inaweza kufanya hoho inaweza fanya hapa vizuri.
Oh, inaweza fanya cucumber.
Cucumber ya hata sukuma.
So we just need to rotate, hata sukuma.
Yeah.
So we just need to rotate upate si family moja imekuwa consistent ndio isianze kuleta mambo ya magonjwa ama wadudu.
Yes. This is working smart.
Yeah. Sure.
Twende kwa chili sasa.
Ndolo.
Wa.
Hapa ni pilipili. Yeah, ile kali.
Kali ile hot chili.
Hot chili.
Wa, umepanda kiasi gani?
Hapa tuko na eka 2. That is ina translate to 24,000 seedlings.
24,000 seedlings.
Yeah, 1 acre inaingia 12,000.
Zote wa, na ni kazi kwanza kuiotesha hiyo peke yake mpaka hizo zijae.
Sasa hii, lakini hiyo sasa tukitoka hapa nitaenda nikuonyeshe vile zinafanywa propagation. Ujue exactly the number ambayo umeweka. Ndio upate Haujapanda na ujui, unajua sana sana actually you need to know the plant population versus acreage inaingia ngapi.
Wow.
Juu unaweza pata umeifanya ikiwa densely populated ama sparsely populated. Kwa hivyo sasa ita affect mfuko yako vile itakuja kuanza kuingia pesa.
Direct. Yeah. So nini sasa ilikuvutia? Uliniambia ulianza kwanza kutry many things.
Yeah.
Alafu inaonekana kwamba ukasettle uweke chili in mass.
Yeah.
So ni nini ilikuvutia kwa chili?
Sasa chili ni ile tu story nilikwambia kutembelea mashamba ya watu. We have our friends wenye ambao walituintroduce into chili farming. Na at first tulikuwa tunashangaa hiyo chili, ukienda kwa soko huwezi pata ati mtu amestock anauza chili, especially huku Marikiti and all that. Lakini sasa tukagundua there are times unapata huko like in the EU, unajua hao wana experiencing ile winter na zile summer. So during the winter unapatanga kuproduce vitu inakuwa very expensive juu they have to do it indoors kwa ma greenhouse and all that. So mostly they rely on importing.
Importing, yeah.
They import. So sasa hapo ndio tulijulia about chili farming inaenda the EU market na pia the Middle East, Warabu.
Na Europe nasikia pia wana consume.
Ndio, Europe pia iko juu sana, the consumption iko juu sana juu demand yenye iko ya chili na vile watu wameipanda. I have a friend of mine, ni consultant, aliniambia a country like Rwanda imepewa leeway ya kufanya exports to China bila kuwekewa zile tariff, juu Rwanda it is considered a underdeveloped country ambayo ina transition to developed. So hao wamepewa leeway ya ku export the chili, na akaniambia hata Rwanda yote as a country if ipandwe chili tupu, they cannot meet the demand ya chili huko China.
Tupu. It can't meet the demand, yeah.
Kwa hivyo sasa sisi tuliingililia hapo, and fortunately tukapatana na a good buyer mwenye anatuchukulia hapa kwa shamba anapeleka Nairobi for export. So tunaitoa according to the order yenye amepata, but in a week ako na order ya kusupply like 10 tons. Na hapa sisi weekly unapata ina range from 1 ton to 1.2. So bado kuna gap.
Kuna deficit ya 9, 9, 8.9 hapo.
Kuna deficit. Yeah. Although kuna shamba zingine anachukua, so ana aggregate zote pamoja, unapata amekaribia hiyo kiwango yake yenye amepata. Now, wacha tu nikurudishe nyuma kidogo. Hii chili tuliipanda 19th of November last year. Hii hapa tumesimama, hii eka yote mbili. Na after umetransplant, it takes only 2 months. Unaanza kuingia kwa soko.
In 2 months unaanza kuharvest.
Unaanza kuharvest.
Wow.
So by 15th of January tulikuwa tumeingia soko. From that time imekuwa ni after every 10 days, but sasa kama wakati sahii kuna mvua, unajua kuna a lot of moist kwa mchanga. So hapa inabidi hata tuende within 7 days we harvest, within 7 days we harvest.
Harvest.
So in a month unapata tuna harvest like 3 to 4 times.
Sasa hiyo ni tani ngapi per month?
Okay, tukianza like the first harvest, unajua ni ile kidogo kidogo, ijakuwa kubwa, tulitoa kilo 250, 250 kgs. But from there sasa imekuwa ikicheza above 500. So saa zingine inakuja inatoka 700, saa zingine 800, saa zingine tani moja, 1.2. Like sasa we harvesting tomorrow na najua itafika tani moja na kitu.
Wow. Na kilo moja ni how much sahi?
Farm gate ni 80 as at now.
80. So with 1 ton hiyo unaongea kuhusu mambo ya 80K.
80K.
Alafu itatake how long hapa kwa shamba kitambo ikuje kuwa exhausted, sasa huwezi kuvuna tena?
Okay, sasa wakati umeshikana na hao watu wa export, wanakutumianga agronomist. Anakuja anaangalia, anawaambia dawa zenye mtakuwa mna spray, juu unajua hizo restrictions za export market, lazima uspray the right pesticide na fungicide. So walituambia hii pilipili ina depend na vile umeimaintain. Inaweza enda hata even up to 2 years. Just harvesting.
Na 2 years kulingana kwamba ulipanda once and then you harvest like 2 years consecutively. Aya, pesa iko hapo.
Unaona pesa iko hapa. Sasa inafikanga wakati ukiona maybe imekuwa kubwa na imekuwa less productive, unakuja ukikatakata yote, una prune.
Una prune.
Una prune down, inatoa new shoots. Unajua ni kama umerudisha nguvu yote chini, imetoa sasa, inatoka na nguvu mingi. So
Na unaongeza manure na nini?
Yeah, unakaa ukiongeza manure, unapiga foliar, unapea chakula. But sasa njia ile mzuri, juu utaona hapo kwa nursery pia tuko na our portion apart ile ambayo tunatengezea watu seedlings, tuko na yetu pia tunataka tuongezee. Upate in case hii ikuje ifike mahali upate haitoi vizuri, we can opt to just uproot it and to redo it again. But upate still we have another plot yenye upate buyer hatutamwambia hatuna anything kwa shamba.
Oh, you redo. Ah, yeah. Nilitembelea farm ingine ya Muhindi, akaniambia in everything you do, they do it in staggering. Kwamba sasa hii kunafaa kuwa na ingine sasa iko karibu sasa kuanza kuflower, kuna ingine ndio iko inakuja like iko na one month, na kuna ingine iko kwa nursery.
Keta wakilinga.
Yeah, hivyo hivyo ndio always every time uko na nini, ukishaanza kuproduce then nini consistent, yeah?
Upate Yeah.
Wow, so you do also that. Ah, that's good. Naona umeenda mpaka.
Yeah, so na watu wame uptake sana, wame uptake sana positively. Kwanza especially kama uko na maji, hii it's the way to go.
Uliniambia pia ume
Hata kama utaweka eka moja tu, ukipanda zile vitu zingine, even you can intercrop.
Yeah.
Mahali umeweka pixie, kabla hazijakuwa kubwa sana, huko katikati, unaweka tu.
Huko katikati.
Inasaidia hata pixie kupata maji juu na chakula.
Wow.
Juu unajua mizizi ya sana sana hizo fruit trees inakuanga iko kule kando, ile inakula chakula.
Yeah. Yeah, kweli. Ah, hiyo ni poa.
Yeah.
So uniambia pia ume incorporate wakulima wengine pia wanapanda, mna join effort ya.
Yeah. Juu sasa lazima tuifanye at scale, eh. Upate hata kuattract another maybe lucrative buyer ni rahisi.
Yeah. Yes.
Juu buyers chenye wanatafuta ni volumes. Ajui anaweza simamisha gari hapa within Mavindini ward apate tani 10. Atatuma gari kutoka Nairobi kujia bila any stress.
Straight. Challenges za pilipili in terms of I mean magonjwa.
Management. Chili huwa ina, especially kukiwa na jua sana, inaaffectiwa na ile tunaita thrips. Ile thrips tu ya kawaida tu. But ukispray dawa ina respond.
Thrips kwa lugha ingine ni gani? Na kwa rahisi kidogo.
Kwa Kikamba tunaita ndaa.
Nda.
Twenda atuilie ndaa usia rona kumithia matu.
Alafu
So inafanya hiyo matawi ikae ni kama inakunjana.
inajikunja.
Na alafu pia ina affect maua.
Oh, hiyo nimeona, hata hiyo nimeiona kwangu.
Inafanya drop in, unapata maua ina drop. So
Alafu na nini na baridi ile blight. Yeah.
blight hata si sana. Hapa yenye ina affect sana sana ni ingine tunaita botrytis. Hiyo sasa ni ile magonjwa ile terms ya huko ndani ndani. Lakini ukispray fungicide vizuri ukae unako, especially sahii kuna baridi, upige fungicide mzuri tu yenye iko recommended, you are good to go.
Na worms.
Hey, worms pia, lakini unapata saa hii ina address thrips, pia inagonga hiyo worms.
Oh. Wow. Ah.
Sasa ile ingine tu yenye hapa ina kwa pilipili ukianza kujipanga ni during harvesting. You need laborers.
Laborers kabisa.
Juu hapa unajua ni ile picking, ni kama tu majani.
Aha. Majani.
So hapa unapata kama ni yes.
Na ni lazima wapick the right way. Nilisikia kuna jinsi unaweza pick either
Lazima itoke na ka stock, ikuwe na hiyo stock.
hii inaharibika kama watatoa kama, na pia hata kuna vile unaweza kupick na uaffect hii nao.
Unapaswa kuitoa na hiyo stock. Affect the flower ama hii branch uivunje.
Sio hiyo the branch ile isikuwe ya uifunje ama
So tumewatrain wenye wanapick. Unapata hapa wakati wa harvest unapata we have 20 to 30 people.
Working here. Wow.
Yeah.
So ume create also an employment there.
Yeah, kabisa. Hata saa kuna wenye wanakuja kupalilia wakati wa mbolea wanakuja kuweka.
Yeah.
Kwa hivyo unapata umetouch in different sectors. Kuna wenye wanakuja kupiga dawa.
Wow.
Unapata si ni kitu it's benefit even kwa community.
How do you feel sasa kuamka hapa tu shambani kijijini na kushinda hapa as opposed to wale watu tunaamka town, makelele ya magari na kuenda mjini kwa jamu, kurudi tena jioni?
Sasa unajua
Do you miss city life?
Ai, hapana. Unajua sasa hapa hewa ni ile fresh, kuna makelele. Lakini unajua sasa kuna mhubiri anasemanga nyota. Sasa nyota yako mali imetokea, unajikaza hapo tu.
Ndio hapo.
Lakini watu wa mjini tunaweza wa advise, ukiwa tu na mambo huko shughuli mtaani, anza kufikiria mambo ya shamba tu.
Sure. Vijana rika yako wengi wanasema hiyo sio form.
Juu
Wanasema ni nyuki ya? Wanasema kama nini si cool farming. How do you advocate kwamba vijana wachukue positively farming, waone kwamba iko cool, ni kama tu job ya office na nini?
Unajua kuna mtu mwingine aliniambia pesa ukipata hivi haijaandikangi nimetoka wapi. Huyo ni jamaa alikuwa anafanya kazi ya kutoa mavi kwa choo. Ambe iye mbesa ndiandika yauma va.
Yauma va.
Ende ngili hii twikae ni umasie choo mai.
Tukikutana huko town tukikula nyama
Hautajua alikuwa ananiambia alikuwa Nairobi, ile kibarua kibarua ukapata imeharibika, akaitwa ni jamaa mwingine, kazi yake inakuwa hiyo.
we are equal.
Ambia anaenda akachapa hiyo kazi, wakalipa 20K na akaenda akanunua kadauni, akaenda akaoga. Unajua sasa lazima aoge na Downy ndio hiyo harufu ya upate ako fresh kabisa.
Kabisa kabisa, disappear.
Kaenda kukula pesa yake mzuri.
Yes.
Lakini sasa mavijana juu ni sisi tuko na nguvu. Unajua sasa kama wazazi wetu miaka imesonga. Lakini mavijana sasa tukijituma kwa shamba, naona hii nchi inaweza kuwa mahali pazuri sana. Kwa hivyo ni himizo yangu kwa mavijana.
Ma Gen Z, ma Gen Z wengi.
Ma Gen Z na ile mzuri ni wakuje sasa waone sasa real life situation.
Yeah, sure.
Si ile wana fantasize.
Yeah.
Wakuje tu watembee kwa mashamba za watu wenye wameanza, at least wapate know how ya vile watafanya.
Yeah. So on that point, kwa wale watu wanataka kuja kusoma, pengine ku learn from you, do you charge ama inakuanga namna gani, na do you have specific days zile ambao watu wanaweza kuvisit?
Okay, tunafanyanga in terms of maybe we book for appointments. Unaweza pata saa zingine labda siko kwa shamba, nimeenda ka farm visit mahali. So for groups, if it's a group of more than 10, tuna chargingi per person 500. But now if it's less than 10, tuna treat ni kama individual, we charge at 1,000. Unakuja tunakutembeza kwa shamba, unauliza maswali yote. Yeah.
It's worthy. It's worthy.
Yeah.
Tembea huku akili yako ifunguke, ndroti itoke kwa akili na utengeneze pesa, maisha ikuwe sawa kabisa.
Mambo ikuwe shwari.
Yeah, so we can go to the next nenda.
Yeah, we can go to see how now we propagate these seedlings. At least upate kuna connection.
Yes. Yes.
Then tuende tuone kidogo au nyuki kidogo.
Hao nyuki naona wanataka kukula akina mama, lakini tutaenda.
Ni wao wanaogopa tu. Nyuki ni they are our friends.
Okay. Sure.
Hata asubuhi nimekuwa huko nikitembea na hakuna kitu wamefanya.
Sure.
Ni uoga tu. Unajua mtu kama hajakaa na wao sana, nakuwa na uoga.
Josh? Yeah.
Yu yene order, yene wawae wambe kuorder. Hii ni seedlings 24,000. Oh, toto wene kamwika ka kianu.
24,000. Ne na ndo ya ne nuneza.
Then ononge.
You ini order si ando yu.
Hii ni siando.
Yaani maanisha yu ine ready cash you know you. Ona no ite deposit.
Inengi. Netelete neka delivery yu ni minokelerio.
Umelekelele.
Ngomanthe yute ya kaboli.
Ano toile to ya ka. Yu anda yu ka kamu ne mbesa
Tigo. Kamwe zilingi 6.
times 24,000.
You in other words, you seedlings ila wene vau syonthe.
Ni 50.
Nongelanĩtie nundu ni around 50,000. Ni 300,000 na kĩndũ.
Is no seedlings peke yake.
Seedlings peke yake.
This
Na ĩno ĩtekea 1.5 months. Na wibeta.
I cannot deliver.
We deliver.
This is serious business. Na yu mundu muteya ata umuteya pamwe na ka na crate.
Ai kwanza hii. Okay, yu kwenda na options. Yu twinamba kuvikia. Yu la tuvikia ukaona kazi lingane kakuka au. Ukethia yu no umu kwangi ukamupakia chau ikoto nini.
Ukampakia. Inonie tuipakiwa Emali pe vandu meka
Na lebo. Na lebo. Pau Emali vunde na lebo.
na lepo ya. Bado no meka kindu kana makia.
Yi mekasite vyu. Actually nivo yu no saa pumice mindo cocopeat yo bwie.
Oh, Actually nenda.
Nimo mandeya nundu momosa in bulk. So with ya union nundu ni ndonya ndiye no makunia ta atano.
Nga nitesane namo vyũ.
Ila naimie wa 2019 na noosa vau. Naimie vau.
Yu ikitite ntha bado in terms of ku propagate seedlings pena gap, especially yu ĩtheo yĩ andũ aingĩ yu malatasya Emali. So nũndũ nina the infrastructure sya ma greenhouse, nĩenda ũ capture that market.
Na nona mũndũ ũngĩ vaa vandũ nĩ kĩpetwa ata nĩ kambi mawe nzĩanĩ uo kaini u kaile kibanda wĩvuna na nthĩa na tusukuma tũnyanya nini ũkũna wĩo.
Nĩ niche yĩvo katika the market. Na nĩ ka opportunity kaseo na ke mbesa syĩ mĩtũkĩ mũno.
Yeah. That's wonderful.
Ke mbesa syĩ mĩtũkĩ.
That's wonderful.
Yu kwoou nye ũndũ ngeka, yu ngalĩ ya yakwa ve kasamũ ngwenda ũseũvĩw'a ũu twa mũthemba wa tũ staircase. Yu nye ngakĩtaa ũtwaĩa mũĩmi yu twĩ tũtreni tũũ. Makaendaa makaumya mavandĩte na mamina, Ndiosa tũtray.
Na ndosa tũtray. By the way,
Nũndũ yu kwĩkĩa makotins aingĩ nĩ kũinterfere na tũ seedlings.
nĩ Kũinterfere, imwe ika-affectiwa
Na alafu nũndũ no andũ ma vakuvĩ. Yu ũmwe no ũsu nĩ mũtwaĩe ivavaĩ Matiliku, na ũngĩ no wa vaathi.
By the way, yu ũkaenda ũkaseũvĩw'a
Nĩnonie tu ana level ũndũ
fabricatiwa nesa ũkethĩa yu etha nĩ pick up, walikya kĩndũ ũtangasi, ũkĩta kũipanga, Ĩtondũ
Yeah, ũkaipanga. Kwanza ikwĩkaa nesa vyũ.
Yeah. Nĩ ũndũ yu maumia ndĩ wĩtũnga rights yako. Yeah, with nesa. Ah, this is good work.
Ah, thank you, thank you.
I'm falling in love with it. Na kĩngĩ ndĩw'a nĩ proud with it.
Yeah.
Wetha ũũ nĩ Ũkamba.
Ĩĩ, nĩ Ũkamba.
Ũũ nĩ Ũkamba na andũ mavanga. Kwanza yu andũ angĩ matũvũthĩtye. Ũkũla wacho Mũkamba mwana wana mbosi siwa kwa mama kule kũu kũtaua.
Kũka kũla kũndũ kũtaua.
Ona tene la twai anake wethe ũtonya kwĩka ali ũkatĩa mwĩĩtu ũte Mũkamba.
Akaolea.
Na huko Ukambani huko penye kuko dry huko.
Huko hakunyeshi.
Naenda kula nini na hakunyeshi? Ukambani kunanyesha na mvua iko hapa.
Mvua iko hapa.
Na drought pia iko hapa.
Zote ziko mahali pamoja. Ni wewe una separate.
Oh, yeah, wewe ndio uta decide. Okay. Naona imekubali kabisa kabisa.
Mandizi hapa imekubali. Baada ya kuweka bidii kidogo tu. Unatengenezea mahali pazuri kwa kupanda. Unaweka mbolea, unatafuta mbegu mzuri, unapea maji. Ndizi haina maneno mingi.
Kama hii mbegu ni gani?
Hii saa ni ile ni ya tissue culture, inaitwa Grand Nain. The variety ni Grand Nain.
Hii ni ya kuiva.
Hizi zote ni za kuiva.
Hakuna matoke hapa.
Huku unapata demand ya matoke inakuwa chini. Kuna mbegu nilikuwa nayo.
Juu watu huko Hajui maana ya matoke huko.
Kuna mbegu nilikuwa nayo ya matoke, lakini ukapata tunazaa tufupi.
Oh.
Sasa nikaambiwa nikitaka matoke mzuri nitafute ya Kisii.
Oh, ya Kisii.
Kwa hivyo sasa nangoja nipate hiyo mbegu mzuri ya Kisii kuja niweke.
Inahitajika ukuwe na kiasi tu kwa sababu huku, kwa sababu ya watoto.
Yeah, wenye unapatanga sasa wanataka ni watoto.
Lakini hii ya kuiva kila mtu hata kwa barabara watu wananunua.
Yeah.
So umepanda kama nini, uko na ngapi? Plants ngapi hii area?
Hapa plants ni kama 1000 plus.
1000
Juu unajua sasa ukichimba shimo ukipanda moja, within a year inatoa shoots kama tatu.
Oh.
So kama hapa hii sehemu tuko na mashimo 400. Unajua tulipanda moja moja. Lakini sasa unapata shimo moja iko na kama tatu.
Kama hii naona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hata hii imezaa.
Even though inatakikana umaintain, upate haziko mingi zisianze kukulania chakula.
Oh.
Inatakanga kama ni shimo moja, umaintain upate iko na at most 4 to 5. So hapa kuna zingine zilipita kiasi. Lakini nao unajua sasa kuoffset ni ile unapata watu wanachukua the suckers.
Oh.
Kama kuna mtu ameweka order ya 500 suckers.
Moja ikiwa how much?
100, tunauza 100.
Oh, 100. Quite reasonable.
Yeah. So huyo sasa wakati atakuja offset, unajua ametoa hiyo. Tumempea mbegu na tumepata pesa. Juu saa kuanza kung'oa, Juu saa kuanza kung'oa, ufanye kutupa, inakuanga inauma sana.
Mmepata pesa na pia mmespace. Sasa inatakiwa kung'oa uendelee na kureplant tena kule.
Uendelee na kureplant tena. Yeah, so ni business mzuri, demand ya ndizi inakuwa iko juu sana. Juu hii ndizi yote mimi nauza Wote Marikiti.
Hizo zote ni za Wote tu?
Wote tu. Na ni mtu mmoja tu.
Au peleki beyond Wote?
Ni mtu mmoja tu.
Na kuna mtu
Juu unapata within a certain time, even though sasa najua zitakuwa mingi juu unajua that time tulikuwa tuna ndizi moja imezaa kwa kila shimo.
Yeah.
So hiyo time ulikuwa unapata anaweza itisha order ya kama 30 pieces. So tunaangalia zile zote ziko ready, tunatoa, tunapeleka.
At once.
Saa then watu wa Chathi Wanakujia hapa.
Ngasia, nasikia sasa ngasia na kwa Mkamba mandizi ni kitu ya muhimu.
Ngasia. Na sasa wanakuwa zuri. Hao unapata kama ni ndizi ya kwenda Chathe ni 1200.
Aha. Yes.
Hiyo inaanga kubargain.
Aha.
Juu unaenda kwa Muthoni. Unapaswa kuenda na kitu ambayo haina aibu.
Kitu safi. Wow, that's nice. Okay, so hii already iko na muda gani hapa tangu anze?
Hii tulipanda last year February.
Au kuanza nao from day one ama hii ilikuwa afterthought?
Oh, okay. Before tupate ball tulikuwa tumepanda tu hii line umeona hapa juu.
Oh, juu ya maji.
Just 30, 30 pieces juu ya maji sasa. Lakini wakati sasa tulipata maji, sasa tukaamua to expand. Yaani kama tulifanya testing kwanza tukaona vile ita perform in every venture, then tuka expand. Then hii ndizi pia naipendea juu ya nyuki. Wakati imetoa hii saa hii mazao, nyuki wanakuja wanatoa hiyo nectar. So inasaidia
Oh. Na kana kuanga kamebeba, unakumbuka mimi tukiwa watoto tulikuwa nakata hivi tunalamba hivi, tunakunywa.
unaenda tunakunywa kwa kasukari.
So hapo nyuki inachukua direct.
Asubuhi hapo unapata nyuki wanakaa. So unapata sasa huko kwa nyuki nayo mzinga inajaa haraka.
Aha. Wanajaza kabisa. Wow.
Na inakuwa na asali ambayo iko very smooth and very fine.
Aha, yeah.
Yeah.
You inatoka almost from the same plant.
Yeah.
Aha. Wow. That's nice. Nimependa sana, nitakuwa nikibeba saka. Siwezi kuja kwa famu nikose kuenda na mbegu.
Au lazima utoke na kitu.
Tuone. Kani kabanda nondo wa mbui.
Yeu ĩtawa leukemia kana ĩtawa ata?
Ni
Ndiw'aa yĩ very rich in protein, tiw'o? Nĩw'aa yĩthaa yĩ ĩseo mũno kwa mbũi.
proteins kabisa. Na ni colonize hapa ndote mjua lakini nakwa na meiye niende zio colonize.
Ĩĩ.
No ila niende na kundi colonize ni mbui ciakwa ciende na oya.
Ĩĩ. Vaa tũte yu vaa ĩĩ nĩ nzĩa ya ĩtawa ya serikali.
You know nzia ni nzia kuthi kwa neighbors.
Ĩĩ nĩ nzĩa ya serikali.
Pamo kama thoa.
Yu kuma vaa yu vena nguluvelio ii ũndũ siendete yu vaa tũteetwe eka 2.
Ah.
Ĩĩ, na yu nĩvo yu vaĩ mũsyĩ.
Yini bo kwesa kwaka yu.
Ĩĩ, yu vaĩ vo ngwĩsa no nambĩĩe o ka structure vaya.
Uko na passion na kila kitu.
Niko na passion mpaka na passion yenyewe.
Na passion yenyewe. Wow.
Yeah.
This is another project now.
Vile nilikuambia tukianza, nilianza na 100, but wakati nilipata capacity ya maji vizuri, sasa nika replicate 10 times.
Okay.
So hii shamba sasa tuko na 1000 seedlings.
10 times. 1000.
Yeah.
Na one seedling inaweza kupatia kama kilo ngapi per season?
Inakuanga ina season inakupa, okay. Sijui nitai quantify aje juu season ya passion inakuwa like two times in a year, but ina subdividiwa into 4 months, 4 months. So within 4 months una harvest continuously, unajipea break ya miezi 2, another 4 months continuously. Like now unaona matunda iko lakini si mingi vile, na flower inaanza kutoka.
Na pia flowers naona.
Sasa wakati wa mvua, juu tumekea mbolea, tumespray foliar ya maua, sasa zitazaa vizuri. So as we clear the old stock, hii ya matunda yenye imebaki, sasa hii matunda itakuja kuanza kutoka vizuri tena mwezi wa 7, within 3 months.
3 months from now.
Yeah, within 3 months. Na hapo sasa itashikilia hivyo mpaka December.
Mpaka December.
So before mvua inyeshe ya December, tutakuja tufanye tu prune hizi zote, tuziprune ndio zitoe shoot ingine mpya. Saa hizi tulikuwa tumeziprune before.
Wow. Wow.
Yeah.
Na katika hii sasa, hii one plant inaweza kulast juu unaona zingine ziko mzito, mnaona kama stem ni kama tu ya mti. Inaweza kulast for how many?
Oh man, how many years?
Yeah.
Passion oh, kuna zile nilikuwa nimepanda za kwanza zili take like 3 to 4 years.
Ukiharvest tu.
Ukiharvest tu.
Kwa hivyo no ile hato ya kureplant, kureplant, kureplant kama nyanya, kitunguu. Wow.
Hii inakaa unaipea 3 to 4 years productive lifetime. Na hata yenyewe ndio tu inakwambia imefika mwisho, inakauka.
Wow. Inakauka.
So what we do by the time juu already tumeweka infrastructure ya support system. Sasa hii wakati itaanza kuzeeka, tutakuja between this zai pit na ile hapa tuweke shimo na tuweke passion ingine. So upate hii
Hii ikikufa ingine na panda na bado spacing ni ile ile tu.
upate hiyo cycle, Spacing ni ile ile tu. So upate ni cycle.
Ni cycle. Oh, yeah.
Juu saa ile inakuwa costly ni kuset hizi post, juu lazima utafute hizi post. Juu kuweka hizi post, kuweka mpaka drip line, mpaka hii aluminium wire, unahitaji like ya eka moja unahitaji like 200K.
Kwa hivyo pia ni
Juu poles, it's an investment.
Nao hiyo inaenda for the entire 4 years.
Nayo sasa hata uzuri sasa tunatumia hii huku.
Oh, hii ni huku haikuliwi na mchwa.
So kukuliwa na mchwa ni ngumu.
Na huko kwenu huku zinamea in plenty huko Makueni.
Huku ziko. Huku ziko.
Ah.
So unapata hiyo ni kitu unaweza lima nao subsequently.
Wow.
Yeah. Passion ni mzuri juu kuna kitu ulikuwa umeniuliza ya production. Sasa hii passion ikiwa at peak season, even in a week an acre can give you 1 ton in a week.
An acre. Wow.
Juu every plant is supposed to give you 1 kg per week. Hiyo ni matunda 20 tu.
Na 1 kg? Na 1 kg ni how much?
Kwa shamba sahii ni 120.
120.
Inakujanga 100 wakati maembe imekuja iko ya kwanza.
Kwa hivyo hatani unaongea kuhusu 120K.
In a week.
Wow, that's real business.
Yeah.
That's business.
Hii watu wa Eldoret ndio wanajua mzuri.
Wanakujanga huko?
Ah, huko wanapanda.
Oh. Oh.
Huko nimewatajirisha sana. Juu kuna jamaa alikuja wa export market akaniambia Eldoret kuna mtu anatoa tani 4 every week. Na hiyo ya export kilo anachukuliwa na 250. Unaona?
Hapo sasa sisemi kitu.
Unaona?
Imagine.
So unapata
That's a lot of
especially ukipata crop ambayo ina access export market, bei yake inakuanga juu hata ya local market. Pilipili, hiyo passion, hata hizi pixie ukipata soko ya kwenda nje, you are good to go.
Niko na rafiki yangu anapanda herbs. Nao hiyo pia na harvest like 6 years continuously.
Yes.
So long as uko na maji na unaipatia the right treatment.
Yeah.
Na hiyo herbs kama zile thyme, kama hizi rosemary, zingine zinaitwa sijui nini, oregano nini hizo, hizo.
Yeah. Kuna basil, bisali.
Nakuambia that person aliangu na zake ni za export. So we need to think about zile vitu ziko na lifespan because hizi vitu za replant, nilipanda nyanya.
Unapata yeah.
Nyanya unauzanga na ukimaliza, kwa sababu pesa ikianza kuingia inakuanga tamu. Ukimaliza unasikia uvivu wa kuanza tena, ungoje.
Kitambo ngoja tena. Yeah. So hii ya passion ndio nilianza nayo na nikaona iko na pesa na sijai kuwa na shida ya soko. Na hata mtu mwenye ananichukulia sahii as at now ni mtu mmoja tu anachukua yote. Hata kama sahii kama saa for now inatoka kama kilo 100 tu in a week.
Na huwezi meet the demand.
Juu tunaendelea, huwezi meet the demand.
Vile vile nimeona uko na avocado, nimeona tukizunguka hivi nimeona avocado, nimeona hizi ni ndimu.
Yeah. Ile ya avocado. Hizi ni ndimu.
Hizo umeziacha zikuwe ndimu, hutaki kugraft.
Hizi nitazigraft tu. Hii ni ile sasa nilipata hapa kama ziko tu.
Oh.
So sasa hakuna haja ya kuondoa mti na already iko established.
Siwache uze ndimu. Ndimu niliona zilikuwa na pesa.
Wakati wa corona.
Wakati wa corona ndimu game changer. Watu walikuja, zilikuwa zinatafutwa na motorbike mpaka huko kwetu. Wakati huo walikuwa wanalima. Watu wanakuja, kuna ndimu, kuna ndimu. Na watu walikatanga ndimu wakagraft machungwa wakafikiria haina pesa.
Wakagraft machungwa wakasahau ndimu.
Saa hiyo yule alikuwa na ndimu na zile indigenous zilikuwanga miti kubwa kubwa. Waambia walikuwa wanapanda wanajitolea.
Yeah.
Kazee kanapangwa pesa mpaka tukasema
Anasema kumbe ndimu iko na pesa.
kumbe ndimu iko na pesa. Yeah.
Yeah.
Everything has money at its own season.
Kabisa.
Nimeona pia uko na apple hapa. Zimeperform aje?
Si mbaya vile, ilikuwa testing tu.
Ni testing tu.
Kuna kalaini hapo.
Oh.
Niko na apple kidogo kidogo. Unajua hii maisha lazima hii sasa nilikuwa nataka tu ya hapa nyumbani ya kukula kidogo.
Yeah, hiyo ni poa.
Yeah.
Inaweza kuwa unasema ni ya kukula baadaye kuja kwa the main thing.
Ikuje kukua the main thing.
Si unakumbuka wale Wabugu nini apples hao hiyo family.
Wabugu hao apple.
Ah, imekimbia
Imesha pick kabisa. Wana distribute even across Africa the seedlings.
yeah. Hata seedlings niliona wanatuma hata West Africa. Yeah, so anything ukiweka passion up, it can work miraculously.
Yeah. Na uweke nguvu yako yote hapo.
Yeah, miraculously. Everything is about kuweka bidii na kuwa na consistency. Una make it. Napata breakthrough.
Na kujituma.
Na si ndio hiyo sasa kujituma hiyo.
Hiyo msemo Kathos anapendaka kutumia sa engineer.
Kujituma, yeah. Na kama ananiambia we, iko kuna wewe ulienda kama engineer, achana engineer kabisa.
Anasema lazima ujitume.
Naambia Mutisya, Unaweza kuwa unafanya kazi mingi hapa lakini no kuluandaka. Lazima ujue chenye unafanya na ujitume.
Na ile unapata kiasi fulani unaweka kando.
Yes.
Na hiyo hakuna kunguza.
Hakuna kuguza hiyo.
Hata kukufa mtu, hiyo hakuna kunguza. Hiyo ni maisha yako.
Hakuna kuguza. Yes.
Napendanga hiyo vibe yake tu. Ananimotivate sana.
Kwa hivyo hii pia nyuki wana harvest pia.
Nyuki na kwanza wanasaidia hiyo fruit setting ikue vizuri.
Na kupollinate.
Juu ya kupollinate.
Yes. Wow.
Yeah.
So hizo zina coexist harmoniously, ni kama ile tunaitanga symbiotic relationship kwamba hii inahitaji nyuki, anahitaji asali, nao hii inataka nyuki apollinate.
Hapa pote kabisa. Yes. Hii inahitaji pollination, apollinate.
Ah, that's wonderful. Sasa si tunaweza enda kwa nyuki sasa, tuumangwe.
Sasa tuende kwa nyuki.
Chokoza nyuki uumangwe. Kuna rafiki yangu alikuwa anasema hivi. Kumbi masabu. Oh, ibo liva.
Boli ba yevyo.
Sasa tuko kwa inaitwa apiary.
Yes.
Hizo ni terminology zingine ya apiary site.
Hii ni apiary site.
Apiary, ukisikia apiary ni nyuki, mizinga, si kitu ingine ya So nao nyuki, hebu tueleze background ya venye ulianza hii maneno ya nyuki.
Sasa hii ya nyuki, kuna kikundi tunakuwa nayo ya youths wenye wanafanya kitu in Makueni County, especially something to do with agribusiness.
Inaonekana huko kuna group, youth groups sana organized, eh?
Yeah. So mimi najulikana kama expert wa mambo ya horticulture, especially kwa passion and chili. Kuna mwingine ni expert wa kulisha samaki, kuna mwingine expert wa nyuki. So sasa tulikuja pamoja, we are like 10 of us. Ukapata kila mtu ni expert at something. So tukaanza kutembeleana.
Mna complement each other, eh?
So sasa huyu anakuwa hapa Wote tu, Wote Town, hii njia ya kwenda na Makueni Girls, inaitwa Bee Care Native. Anakuwa hapo ndio amenisupply na the hives.
The hives.
Then akanipea mafundisho kidogo ya nyuki vile wewe inataka. Ukichukua the beehives, hii inaitwa Langstroth type. Ni zile modern,
Zile hiyo Langstroth nimeona kuna jamaa anaitwa Chris Nzoki.
yeah.
Ako na mizinga mingi sana. I think Kenya ni yeye ako leading.
Yeah, so hii nilichukua kwanza, nilikuwa nachukua ya biashara juu asali ni biashara ambayo iko karibu sana. Juu kama ni mzinga kama ile ya Langstroth, unaweza harvest like three times in a year. Especially hapa kwangu sasa niko na mandizi, niko na vitu zingine nyuki wanachukua asali, naweza harvest three times in a year. Na kamzinga kamoja kanaweza kupea 8 to 10 kgs. And currently niko na 20 hives. But zenye already ziko colonized, they are 14. So sita ndio tume refurbish tena tukaweka ile attractant ndio nyuki waingie zikuwe colonized. So ukapata na chapa hesabu kidogo, nikasema hata isinipe hiyo 10 kgs, inipe tu like 5 kgs each hive. Having 20, that is 100 kgs.
Times 20.
Farm gate price ya nyuki tunauza na 1,000. Kwa hivyo nikasema nyuki wananipea asali ya like after every 3 months 100K.
100,000.
So in a year inipea tu 300,000. Unajua sasa nikiwa na hiyo naweza enda ile sehemu na kilibasi nianzishe tumbuzi hapo sasa.
Ah, ukiwa na hiyo uko na 30 goats for a start.
Yeah, for a start.
Na within no time unakuta zimefika 100.
Wanaanza
Juu 30 goats zikizaa kila moja twice a year. Already ni 90. Na kuna ile itazaa mbili. Kwa hivyo already hiyo ni past 100 ya.
So unapata uko na nyuki wanakupea asali, na nyuki hakuna wakati atakwambia anasikia yeye ni mgonjwa, njaa ama nini yako.
Njaa.
Na hapa sasa mimi niko na drip irrigation, so maji wanakunywa hapa tu kwa drip tu, wanakunywa hapo kwa drip, suffocate hata drone.
Wanakunywa kwa drip tu vizuri. Na unajua kwa drip hata suffocate, hata drone, I mean. Ah.
So unapata kuna unyevunyevu mwingi wanakunyia huko tu.
Wow.
So yangu sasa ni kama hapa around huwa nakuja naweka sunflower na scatter hapa zinamea, inasaidia pia kupata hiyo nectar, na hiyo pia sunflower ikizaa ni chakula ya kuku.
Wow.
Kwa hivyo unapata nyuki ni it's a very good venture, na my target ni in this area, kifanya hesabu inaweza ingia mizinga kama 100.
Hapa.
That is my target. Ndio maana umeona nimeiweka fence ikiwa huku mbali
Hata hii iko na potential nyingi zaidi juu.
nyingi sana.
Niliona jamaa mwingine anajenga kitu kama kibanda na anaweka kama shelves.
Yeah.
Anazipanga ka kitu kama hivi, anazipanga mingi karibu 300 hapa.
Anazipanga.
Yeah.
Saa hii miti nilipanda nikiwa form 2.
Wow.
So sasa naona matunda yake at this time juu sasa ndio natumia kama natural shade for the beehives.
Yeah, umeanza kuona matunda. Si ndio? Na baadaye utakuja kupasua mbao utengeneze more hives.
Utakuwa unatoa kambao kama
Unatengeneza mbao, unapasua mbao.
Kwanza hii inakuwa na mbao mzuri sana.
Poa sana ya.
Yeah, so mtu yoyote ambaye ako na kichaka mahali, especially kama maybe uko na orchard ya matunda, if you can have a bee site mahali at the periphery of the farm, but si mahali kuna a lot of interference. Na unajua saa nyuki watu wanaona ni mnyama aggressive. Hapana, nyuki anakuwa aggressive wakati umekaa sana huendi hapo, so haitaijui harufu yako.
Ni kama umbwa.
Sasa inatakanga asubuhi.
Oh, ukienda wanakuzoea, wanajua harufu yako.
Asubuhi ukikuja unazunguka hapa tu. Unazunguka tu.
Zinakujua.
Wewe zitakujua.
Zinajua huyo ni mwenyewe.
Huyu ni mwenyeji. Lakini na itakangi mtu mchafu.
Ndio adui akikuja.
Ukikuja hapa unanuka jasho. Ni wewe.
Na pia nasikianga kuna mafuta haitaki, ukienda hapo na tumarashi twako hiyo ni shida ingine.
Marashi iko strong. Sasa so
Ndio maana nimeona kina mama wamekimbizwa.
sasa unajua wamekuja wakaanza kupiga kelele. Unaona sisi tuko hapa, hazitaki noise.
Oh, hazitaki noise.
Na hazitaki kama unanuka jasho. Walikuwa wametoka kazi kwa shamba na wanapitia hapa wakipiga kelele. Then nyuki akikuja na kunong'ozea, usianze kumpiga, atakunusia tu na aende. Lakini sasa ukianza kupambana na yeye,
Actually nasikia wanakuanga na send tu warning, wanakuambia tu utoke utoke.
yeah, wanataka kujua huyu ni friend ama ni enemy.
Na wewe ukienda ukicomplain
So ukianza kuwachapa wanajua, na unajua kamoja kakikuuma, sasa hiyo sting inavutia wale wengine.
ni enemy inanuka.
Wanakuja wanajua kuna vita. Unaona? So they are friendly, they are our friends.
What?
Yeah, so the thing ni you familiarize with them.
Na
Ndio maana wale wanaishi huko kichakani ukienda huko wanakufukuza juu hawajazoea watu. But
Unaona, in most cases nimeona hata video za watu wengine, especially hao watu wa Middle East, unakuta hata hapo nje tu kwa compound na wameweka chini, wanaangalia ni kama huko hakuna ndee, huko kuna ndee, ndee haziwezi ng'oa hapo hizo poles ya chuma.
Ndio maana tumeweka hii poles pia inazuia unaona tumeweka ka stand ka chuma na pia inazuia our ants kupanda, juu nyuki hawapendi wanyama wengine.
Anzi ya kupanda ya
Wanaingia hapa wana interfere.
wanaenda pia wanatoroka.
So that's why umeona tumeweka kwa ka stand ka chuma, na hiyo chuma hapa chini tunakuja tunapaka ile oil.
Oil
Unapata kama ni ants akina nduti hawezi panda.
akisikia hiyo harufu yeah. Okay. Naonanga tu wanaekelea tu chini, wanaekelea chini. Na hata anaweza kuenda kwa harvest tu mchana tu hapo na anajipea shughuli. Yeah.
Hawananga shida.
Wow, sawa sawa, ni kumalizia kumalizia tunamalizia, lakini kuna mahali tulianza nikaona kuna kazi ingine mzuri ya nursery.
Yeah. Yeah.
Nursery, nimeona umepanda nursery ya miti aina tofauti tofauti. So ni kama you are also an ambassador of afforestation.
Kabisa. Lazima ukiangalia sasa hapa kwa shamba hii mti ya Grevillea juu tuliona inafanya vizuri hapa kwa circumference yote ya shamba tumeweka Grevillea. Hata hapa kwa nyuki unaona bado iko.
Naona hata zingine mpya zinakuja.
Hii utapata hapa ni mahali kuko cool kabisa. Tunasaidia kusafisha hewa.
Na hizi indigenous, unajua muhuku kuna mahali walimaliza kabisa, nafikiri kwamba mna propagate seeds kama hizi. Kama mimi naweza nunua hii muhuku, kwetu hakuna.
Hii ya muhuku, hii bado sijaanza bana. Hii juu sasa nimepata customer.
Think about it. Hii ni hadi hii ni mti ambao ikuliwi na mchwa.
Hiyo ni mimi nitakuuliza unataka nilete ngapi?
Nitakuwa customer na nitakusaidia marketing. Juu watu wengi wanataka hizi.
Kabisa.
Yeah, si tuende nursery tuone basi.
Yeah. Sawa sawa. Haya.
Wow, naona hapa full load.
Mzigo.
Mzigo ndio huu.
Tunaita mzigo.
Already sasa naona ikipakiwa hivyo, hii ni pesa tayari tayari.
Hii ni pesa, hii ka deposit.
Ushakula. Ehe.
Sasa naenda kufanya clearance.
Ikifika hivi tu unakuwa leo ni kama nitategea tegea hapa karibu na wewe ndio hata na mimi nikate mkia.
Pap.
So ni ya mtu una deliver sahi ya.
Inabidi. Alikuwa ameorder 2000 pieces. Tumempelekea jana, juzi, jana na leo ndio tutamalizia.
2000 at 100 shillings each.
100 shillings.
So 2000.
This is Kalina Papai hybrid.
2000 napiga mahesabu ni mimi ingiani ama nini? Hiyo
Mathematics, watu wa mathematics.
mathematics ile ya ng'ang'a.
Watu wa mathematics ile
What?
Eh, eh.
What? That is real money, real money.
Yeah.
Na hii imetake how long kufikia hapo?
Hii ni miezi 2 tu.
Yeah, 2 months only tangu propagate.
2 months. Kuweka kaseed kwa mchanga hivi. Yeah.
Na ni breed gani? Ana species?
Hii ni ile Kalina.
Eh.
Recently nilikuwa na propagate sana Malkia, but difference ya Kalina na Malkia, Malkia inazaa papai kubwa kubwa. Lakini hiyo nao sokoni inakuanga na mashida sana. Juu watu wanataka papai, wanaenda wakate kale kadogo, wanakata wanamaliza. So sasa ndio tukaanza kuswitch kwa Kalina juu most of the people wana incline to wanataka hiyo Kalina.
Hii ni export.
Pia hii inaenda export. Lakini hii sasa mwenye nampandia ndio pia mimi nitamconnect na the market.
Na unajua Oh yeah.
Yeah, so utapata tunatembea na yeye mpaka mwisho.
Unajua hiyo ndio advantage kwamba unamuuzia na pia unamuitia market because you cannot even survive the market.
Yeah. Yes.
Aha. Wow.
Yeah.
Na kitu kingine niliona kwa papai ni kwamba papai haina season. Kwanza kama niliwahi kupanda wakati nilikuwa napanda maembe na machungwa, wakati huo nilikuwa napanda mboga na nikakuja nikapanda mapapai in between, zikaanza kunywa maji hapo.
Yeah.
The moment ikianza kuzaa, papai can pay you every week, every week, every week, every week.
Yeah.
Ukitoa moja unakuta next week ingine iko ready.
Yeah.
Wow.
Maua inakaa ikiwa consistent as long as hiyo mti umelisha vizuri na unapea maji.
Yeah.
Unaona hata hizi zetu za Kikamba tulikuwa tunapanda kitambo, ilikuwa inakuja wakati wa mvua ndio inatoa maua. Na tukumbuke
Juu ilikuwa napandwa kwa mtaro juu na inaachwa hapo tu, imeachwa na Mungu na mvua ya Mungu.
inaacha hapo tu. Sisi tunavuna matunda wakati wa dry season ikiisha, hata hatufikirii kuwekea maji. So unapata inangoja tu the other rain season. Wakati kutanyesha ndio itaanza kuzaa tena.
Unajua sisi huko, mimi huko napanda mboga chini yake ndio. Sasa sitakuwa watu wangu hawatakuwa wakiona wananywesha papai, wananywesha mboga juu hiyo mboga ndio papai kunywea hapo.
Mboga, lakini we unataka papai ipate.
Na unaongeza manure hiyo ya mboga pia anakulea hapo ya.
Hiyo intercropping. Papai inachukulia hapo.
Yeah.
Inakuwa nzuri sana. Especially mwenye anataka pesa ya within a year. Juu sasa hii Kalina tunaenda wafanye transplanting in a week's time, juu inakuanga mzuri ukiitoa mmea mahali fulani upeleke pengine, unaipea kama wiki moja ifamiliarize na the climate conditions za hiyo area. So hii as from next week watapanda. Sasa hii within 3 months
Oh, ukipeleka huko upandi direct. Oh, hiyo ni elimu ingine ambayo sina.
haikuangi mzuri.
You have to go unaputa kwa nursery.
Juu hata unaona kwa kutransport, inaenda ikipigwa na upepo itafika na stress. So unaenda unaiweka mahali vizuri, na juu hapa tunatumia shade net already imeanza kufanyiwa ile weaning off kind of.
Na unajua mimi nafanyanga hivyo bila kujua, unknowingly, kwa sababu mimi nikiona mti nabeba, nikifika huko niko na nursery, okay, saa hiyo mashimo hajachimbwa sana, naiweka hapo kwa hiyo nursery tu, nikija kufikiria itapandwa wapi, na kumbe wanga naisaidia ndio kuja.
Ukifika Yeah. Unaisaidia sana juu ina familiarize na that climate ya hapo.
Watu wasome, usichukue mti uende ukapande direct. Enda hapo kwako, seti mahali kwa kakona, hiyo iwe ni nursery, unaiweka kidogo ifamiliarize na climate ya kwenu, na ndio upande. Juu kuna watu wengine wanasema miti fulani haifanyikangi kwetu, kumbe sisi tunaipanda vibaya.
Actually labda ni wewe unaiharakisha. Then ile kitu ingine ni pia kuna anti-stress hizo fertilizer. Kuna spray inakuwa ni anti-stress, inasaidia mti kuheal from hizo shocks.
Kwa hivyo mtu unashuka na stress tu kama mtu.
Kama mtu bwana, kama mtu tu.
Unapanda kana kaa hivi.
Inakuwa na jet lag. Ukipanda ndege ukifika mahali unapata unasikia ni kama maisha imebadilika. Sasa inakuwa na hiyo, sasa unapiga unanyorosha hiyo, kama kuna optimizer za hii company ya Green Life inasaidia sana.
Oh, wow. So tukimalizia tutazunguka kidogo tuone hapa ni nini ingine iko hapa, lakini in a nutshell nataka utuambie sasa, ama ushauri mtazamaji wetu pale kuhusu mambo ya kilimo and what entails, na mtu kama ni beginner ajue ataanzia wapi, anaanza kuanza namna gani tu, in summary.
Yeah. So kama unataka kuingia kwa kilimo, from my experience, kitu ya kwanza inakuwa mzuri sana useek guidance kwa watu wenye ambao already wameanzisha. Kwa hivyo kama ni kutembelea mashamba, kwanza uende utembelee mashamba ya watu wenye already wamefanya. Usianze kufanya kitu kubeat about the bush.
Beat about the bush.
Kama channel kama hii ya channel kama hii ya mwenzetu, unaenda huko unapata hints, unafanyiwa hookups, at least Upate zile pitfalls sisi tulipitia, wewe hautapitia.
Kitakuramba.
Tutakusaidia upate kama ni ukulima umefanya the right way. So tuna offer those consultancy services at an affordable fee. Of course, at least utupanguze machozi ya hiyo mapito yote tumepitia ya miaka 7.
Ndio hiyo.
It's now 8 years down the line since nianze hiyo kidogo kidogo, since 2017.
Quite a long journey.
Yeah.
Yeah.
So farming ni fun, na ni fun especially ukiwa na the right people to guide you. Usikuwe na zile ma challenge za hiccups and all that.
Fanya kama Engineer Carlos.
Yes.
Nilimuuliza kuhusu kama aliwahi kupata challenge kwa kuku layers juu zinaogopwa sana. Akaniambia mimi I work with the best. Ukitaka kufaulu you work with the best. Kama yeye ni Engineer Carlos alipoanza kuku kwanza ali enroll ma expert wa Kenchic. Akamake kwamba moja full time consultant hapo kwake. Then after that juzi wakati alianzisha feeds, aliita mtu wa kampuni ya feeds naye akamwajiri hapo, akatrain watu wake na akasupervise mpaka anapata the best and he doesn't get it wrong. Kama ni ng'ombe hivyo hivyo, kama ni mbuzi hivyo hivyo. Yeah, so working with the best, not just trust yourself. Ama ufanye ile kienyeji yetu. Kama kuna wakati mmoja nilinunulia mamu ng'ombe ya grade, alafu nikamnunulia ile nini ya kukamua na nini, nikamwambia sasa hii ng'ombe sio mashine, ile mafuta ya kupaka ukikamua na nini.
Machine. Oh. Oh, yeah.
So kuanza kumuelezea venye inatakanga, akaniambia we, ukizaliwa nilikuwa nakamua.
Na iguo tego.
Na ego no taciaitwe no, wonga yonga no na kama but, yeah, so don't trust yourself.
Yeah.
Just fanya hivi, enroll services are the best.
Yeah.
Consult, kuna wengine watakupatia even free
Consultancy.
consultancy. Unaweza pia kulearn more katika YouTube, katika programs kama hizi zetu, na vile vile ile game changer ni just wewe mwenyewe jipeleke, pay a visit, ujionee kabisa.
Yes.
Kutokwembetia kweyonea na hivyo. Yes.
Kabisa.
Wow, that was quite it was quite an eye opener.
Yeah. Yeah.
Penye nimetembea hivyo. Mimi nakujanga kusomesha na pia kusoma. Mimi nimesoma na ile wakati utatutembelea nitakuja kuonyesha nikwambie hii na hii na hii nilisoma kwako.
Unapata. Hii ulisoma. Ah, good.
And so that's my motto everywhere I go. And so that's good. Yeah, tukimalizia sasa naona hapa kuna hizi ni nini kwanza?
Sasa hapa niko na seedlings za citrus.
Hizi ni citrus zile.
Ndimu.
Ndimu, ndimu, ndimu ndio.
So unajua hii ukipanda ndio at a certain stage ikikufikia mahali kwa kufanyiwa grafting, unaweza graft ikue pixie, unaweza graft ikue sandara, unaweza graft ikue orange, maniola ama lime. So hii ndio root stock.
Hata lime pia. Lime inakuanga propagated, eh? Ni grafted.
Hii you just need to upate hiyo scion ugraft kwa ndimu.
Yeah.
So ndimu ndio root stock ya hizo zote.
So hizi unagraftia hapa?
Sasa hizi nitakuja hapa, kuna seedlings around 5000. So nitakuja nizi divide into portions depending na demand vile inakuanga kwa soko. Ile inakuwa ya kwanza kuenda sana ni pixie. Kwa hivyo nitakuja niweke kama 2000 pixie peke yake. Hiyo seedling saa hiyo inaenda na 150. 150 shillings. Then nikuje niweke orange.
You are fair, by the way, you are fair. Kulingana na pricing yenu hivyo, you are fair.
Yeah.
Wale wananiulizanga, kuna mkisii mmoja rafiki yangu anaitwa Makori. Makori anataka kuplant 6000 pigs. Look no further.
Stock iko hapa.
Stock iko hapa.
Iko ready, inaendelea kungoja shamba sasa. And you see iko very healthy.
Ziko tayari, hata huyo anafaa kulipa deposit umgraftie hiyo yote.
Deposit.
And it's good to go.
Upate kama ni mtu wa kuendelea kuweka maji anachangamka zaidi. Juu already mzigo ni ya wenyewe.
Yes. Yeah. Sasa katika nursery kama hii wakati wa dry unawekanga maji after how long?
Nursery, kama hakujanyesha, tuseme kama leo kumenyesha, so there is no need ya kuwekea maji. Lakini kesho kukikosa kunyesha, lazima tuwekee maji.
Once.
Reason, in the evening. Just ile unaweka na ile hose pipe na ile inatoa kama mvua. Reason being, sasa karatasi kama hii, hii mti maji yenye inatumia tu iko kwa hai karatasi peke yake. Kwa hivyo wakati imekaa kama siku mbili bila kupata maji, inakauka haraka. Juu hakuna mahali mengine inatoa maji. So ndio upate nao hiyo growth yake imekuwa consistent.
We advised, hata kama utaruka siku, ruka siku 2 at most. But make sure it's possible, but always just do it in the evening.
As possible.
Juu sasa inachukua hiyo maji usiku vizuri, mchana inagongwa na kajua kidogo, ka stress kidogo, hiyo inasaidia iharakishe kukua.
So kulingana na venye tumeona leo hapa kutoka kwa hii nursery umeuza hizo ya kama over, ya hiyo papai ni kama za over 200,000.
Hiyo ni papai.
Inaonekana pia hii nursery pia it's also another whatever another project ambayo inaweza kukusustain pia.
Yeah, this is a kabisa. Hii kwanza ni payslip mzuri sana. Juu ina season wakati unauza seedlings. For example, hii nursery yote, this one can accommodate 20,000 seedlings according to the measurement yenye nilikuwa nachapa. So kama ni 20,000 seedlings, sema kila moja uuze tu na 100. We are talking about 2M.
2M. Clean money.
Within just this small area.
Na hiyo ni wakati tu mvua inaanguka ya kwanza tu.
Ya kwanza. So season ni mbili za mvua. So for the two, for in a year, unaweza, I have friends of mine ambao wamefikia those targets, but sasa unapatanga wao wamespecialize na nursery peke yake, hawalimi vitu zingine, lakini unaona mimi niko in many different sectors.
Yeah. Kila yeah, sure, yeah.
So unapata mi hapa in a season ikinipea 500, mi niko sawa tu.
Dennis, nimeshukuru.
Hata mi nashukuru sana.
Alright, basi indi musaise mwana wa mutisya maweu Bench kwa muthe na Kingiriki ni mweyonea ni mwasiona ndege yasia ni mwasiigua na nimkulia ni mwasiona. Wacha tufike hapo. Hapa ni Mutisya Maweu Bench. Mutisya Maweu Bench. Kama ni siku yako ya kwanza kuona channel yangu ama kuona hii video, tafadhali subscribe, urudi like na ushare, na tukutane hapo kwa comment section, utuambie chenye umesoma, maswali yote yale unataka tukujibu, tutakutana nao hapo kwa comment section. Tutakuwa tukikupinia hata contact za our guest today ambao ni Dennis Nguma hapo kwa comment section. Ndio ukitaka kuwa one on one na yeye mcommunicate, kama unataka kuvisit, kama kuna kitu yote unataka kulearn katika mambo ya kuhusu mambo ya farming, is at your reach na utaweza kusaidika. Barikiwa, tuonane in the next coming video.
Asante. Shukrani.
Thank you.